Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Leo nataka nizungumzie mambo matano ambayo yalinifanya mimi niwe wazi kuhusu maisha yangu na VVU. Namba 1, dawa zinafanya kazi na maisha yanaendelea. Namba 2, waathirika wengine wajione au yani wasijione wapweke, wajione kwamba kuna wenzao wanasafiri nao. Namba 3, kupunguza unyanyapaa, kitu ambacho ni mapambano yasiyoonekana. Namba 4 ni kuzuia kuishi maisha ya mafichoni, maisha ya kujifichaficha. Namba 5 ni kutia moyo wengine walioathirika. Sasa nianze na dawa zinafanya kazi na maisha yanaendelea. Dawa zinafanya kazi, na hili nitalizungumzia kwa sababu mimi mwenyewe ninatumia dawa za ARV na nimezitumia kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo dawa zinafanya kazi na mpaka sasa hivi VVU viko undetectable mwilini mwangu, yaani vimefubaa, na vikiwa undetectable na maana siwezi kumwambukiza mtu yeyote yule kwa njia yoyote ile, siwezi kuambukiza mtu. Sasa ni kwa nini nazungumzia hii dawa? Nazungumzia dawa kwa sababu kuna watu hasa wale new diagnosed, wanapoandikiwa dawa unakuta hawanywi dawa. Wanaambiwa na watu au rafiki au ndugu kwamba dawa ni kali sana, na kweli anapozianza zile siku za mwanzo anakuta labda pengine anaweza akapata kichefuchefu, mwingine akapata homa, mwingine akatapika. Na sio wote kwamba lazima hiyo hali iwatokee, lakini kwa wale ambao ile hali inawatokea ni kwa muda tu. Unaweza ukuta labda ikawa ni siku 3 au wiki moja, kutegemea na mtu na mtu. Halafu baadaye ile hali huwa inakwisha na maisha yanaendelea kama kawaida. Unaona, kila dawa ina side effect. Hakuna dawa yoyote ile isiyokuwa na side effect. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia watu kwamba dawa zinafanya kazi. Wewe ambaye umegundulika una VVU na umeandikiwa dawa, usiache kutumia dawa ulizoandikiwa na daktari. Tumia dawa zako kama ulivyoelekezwa na usitumie dawa za mtu mwingine, kwa sababu kuna watu ambao wanachukua dawa lakini hazitumii, anampa mtu mwingine. Hakikisha kwamba unatumia dawa ambayo umeandikiwa wewe. Miili yetu sisi imetofautiana. Kila mwanadamu dawa inayomfaa yeye inaweza mwingine isimfae. Kwa hiyo jitahidi utumie dawa ambazo umeandikiwa na wataalamu wa afya. Waathirika wengine wasijione wapweke. Ndiyo, kwa sababu mtu anapokuwa amegundulika hajui kama kuna wengine pia wameathirika wapo. Mawazo huwa yanakuja kwamba ni yeye, anajiona yuko mpweke, anajiona yeye yuko peke yake. Kumbe hajui kwamba wapo na wengine ambao wamegundulika na wanaishi maisha kama anayoishi yeye. Kwa hiyo waathirika wasijione wapweke, waone kwamba kumbe wapo wenzao kama mimi ambao tunaishi na VVU na maisha yanaendelea. Kupunguza unyanyapaa. Nazungumzia hii kupunguza unyanyapaa kwa sababu unyanyapaa ni mapambano yasiyoonekana. Mtu anayekunyanyapaa unaweza wakati mwingine usimjue kabisa kama anakunyanyapaa, akavaa kabisa koti, lakini moyoni anakunyanyapaa. Kwa hiyo haya ni mapambano yasiyoonekana, na wakati mwingine mapambano haya yanaonekana waziwazi. Kwa hiyo mimi nasimama na kusema kwamba acheni unyanyapaa, msinyanyapae watu wanaoishi na VVU. Waoneni kwamba ni watu wa kawaida, imetokea ni bahati mbaya, basi msiwajaji na wala msiwahukumu. Halafu kuzuia kuishi maisha ya mafichoni. Mimi sikutaka kuishi maisha ya ufichoni. Nataka niishi maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi maisha yao ya kawaida, wanafanya shughuli zao, wanaendelea na mambo yao kama kawaida. Kwa hiyo hata mimi nataka niishi maisha ya kawaida, na hata wewe ambaye umeathirika, jitahidi uishi maisha ya kawaida. Sio lazima umwambie mtu kwamba una VVU. Sio lazima uingie kwenye mtandao kama hivyo uambie watu kwamba una VVU. Hapana. Mimi naingia kwenye mtandao kwa sababu ninaelimisha. Ila kama na wewe una nia ya kuelimisha kwa njia moja au nyingine, au kushare historia yako tu ya maisha yako na VVU, karibu sana. Karibu sana kwenye kuelimisha jamii. Alafu kutoa msaada, hii sitoi msaada wa fedha, ni msaada wa kutia watu moyo, kutia watu moyo waathirika wengine. Hata mimi nilivyogundulika mwanzo nilikuwa najiona niko peke yangu, lakini nilipoenda kwenye kituo cha kutoa ushauri nasaha ambacho ni cha Pasada cha Ng'ombe, ndipo nilipopatia ushauri nasaha. Nilipoingia pale, kwa kweli wale niliowakuta pale moja kwa moja sikujiona mpweke tena. Niliona kumbe nina wenzangu ambao nasafiri nao katika boti moja. Kwa hiyo hata wewe usijione mpweke, usijione mkosaji, ujione ni mtu wa kawaida, ishi maisha ya kawaida kama wengine wanavyoishi maisha yao, fanya shughuli zao, fanya shughuli zako, kunywa dawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye hii channel. Faida ya kusubscribe ni kwamba kila nitakapoposti video yoyote ile ya kuelimisha, moja kwa moja unaipata. Na ukiipata, msambazie mtu mwingine, kwa sababu inaweza wewe isikufae, lakini kuna mtu mwingine akiisikiliza itamfaa na tutamuokoa kutoka kwenye upweke. Asanteni sana.